When the software is not right, then the hardware cannot be right. He who controls the printed page controls the thinking of age. And he who controls the media controls the change of behavior. Tuanzie hapo. Alichokifanya Jomo Kenyatta kilikuwa sahihi. Alichokifanya Koitalel Arap Samoei kilikuwa sahihi. Alichokifanya Kinjeketile Ngwale kilikuwa sahihi. Sasa imefika hatua wale wazungu wakaja, wameingia hapa Afrika, wameambia watu ya kwamba eti mnahitaji kusoma hivi, mfanye hivi ili kusudi mfanikiwe. Maana yake wanajua hiki kitu ambacho wamekiandika wao. That's why I'm saying you control the printed page, control the thinking of age. Wakaja na kuandika kile ambacho wale walikuwa wakikifanya kilikuwa hakipo sahihi kabisa. Na ndio maana unakuta sasa hivi vijana wengi wana master, PhD, wana diploma ama certificate pale, lakini hawana ajira because kitu ambacho mnakisoma si sahihi. Your mind has been terrorized with those white men. You are in a miseducation. Ndio maana Afrika hamwezi mkavumbua kitu, maanake kile kitu ambacho mnakifanya ni wao wameshakifanya, lakini hakikuwa na faida kwao. Sasa wakaona kuna wale wapumbavu wapo kule Afrika, wacha tuwapelekee na wao wakifanye. Ndio sasa mna universities za nini? Na huu ni wakati ambapo mngekuja msomee utamaduni, mjue utamaduni unafanywa hivi, Koitalel alikuwa anafanya hivi, alipata nguvu kwa njia gani mpaka akacontrol wazungu, babu yenu alikuwa anafanya nini, alikuwa anafanya mpaka anaishi miaka 100. Mkaja mkadanganywa ya kwamba tumieni hizi madawa, fanyeni hivi, someni hivi, ndio njia sahihi. Mkienda kuabudu Mungu mnaenda hivi. Na wakati wazee wa zamani walikuwa wanaenda kwenye mawe wanaomba, mvua inanyesha. Angalia vile watu wanateseka Turkana. Alafu niambie that is a good education. Why? Tulijua kulima hata kutumia vijiti wakati wa mababu zetu, lakini siku hizi tunaambiwa yeye ukitaka kulima lazima uende ukasome. You are doing business. That is not education. That is business. Change your behavior. Don't follow what media say. Change your behavior, my brother. You will succeed. Ikawaje Mungu akakuwekea akili, kisha bin Adam akaja akatoa hiyo akili, akakwambia hiyo akili iliyopo sio sahihi, fuata hii yangu. Sasa mnachukua akili ya mzungu ndio mnaweka, alafu ile ya Mungu mnayatupa. Baba, mnakosea. Mtazunguka, mtatafuta kazi na mtakosa. Sasa taarifa iwafikie. Mimi ninaanza kwenda kwa wale machifu wa zamani, kina Ntemi chief, Saza chief, wanipe ile baraka walikuwa nayo, ndio mimi nikuje nione ni jinsi gani tutakabidhi, nisaidie vijana wenzangu, maanake vijana wanateseka. Asanteni kwa kunisikiliza. Nifuatilie pale kwenye jungu langu la busara, Journalist Silvester Kisia, usubscribe, ulike na ucomment. Mambo mengi sana kuhusiana na ukuu wa Mwafrika hapa duniani.